Niambia kwa nyumba yangu
Vile maisha yamebadilika.
na nilikuwa naona tu ni kitu tu vile nilingojea message ikakuja
In case of anything, tutajua kucoordinate.
nikaambiwa niko nyumba.
Yes.
Sasa nikaambiwa niende
Submit.
nikaenda nikasubmit
Yes. Ukapatiwa offer letter. Okay.
Watu nikafurahia, lakini niliona ni kama
Yes. So kwa ile offer letter ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema nimepata nyumba namba fulani.
nimepata nyumba namba fulani na natakikana nilipe pesa fulani kwa muda fulani.
Natakikana ndio kwa muda fulani.
Yeah.
So utalipa polepole.
Polepole hiyo point ile imefika.
Aha.
Sasa hiyo
Yeah. So umelipa mpaka ikafika shilingi ngapi ndio ukatumiwa offer letter? Umeambiwa sasa hii nyumba yako mortgage ama ile pesa ya kulipa kila mwezi 3900 kila mwezi. Una furaha. Mahali ulikuwa unaishi pale Mariguini ulikuwa unalipa pesa ngapi? Ulikuwa unalipa 35 3500. Ehe.
Nalipa maji kwa siku naweza tumia maji kama 400 na nalipa choo
Unalipa choo.
pale, choo lazima ulipe ndio uingie pale. Ni mahali pa tunapitia shida.
Nyumba naye ni
Nyumba ni ya mabati, unakuwa ukiangalia mtaro, nyumba zinachomeka. Yaani tumepitia maisha ya shida, ya taabu. Ikabidi sasa kwa saa hii nasikia furaha, kuna furaha ndani, yaani nasikia kama naota, bado sijaamini kwa sababu mahali pale ni kwa mabati, maji unalipa choo, sinki ya choo, magonjwa ndio hiyo, unakuta mtaro ndio hiyo, nyumba hizo si mtaro yenye inapitisha maji chafu, alafu mahali pale
Eh. Mtari ya maji chafu. Hakuna barabara
hakuna barabara, kuchomeka
kila wakati.
kila wakati,
Ukienda kazini ukirudi huwezi kuamka. Saa zingine unaweza kuta nyumba ime
huwezi pata kitu, huwezi pata kitu. Na saa hivi vile tunaongea hivi, hata sina hapo zangu kulichomeka na nimerudisha
nyumbani kwa shambani shago.
shambani, singeweza kupanda bado. Kwa saa hii vile tunaongea hivi, hata shule hakufanya mtihani, hawakufanya mtihani kwa sababu shule ilichomeka, na mahali penye nilikuwa nafanya kazi nimeajiriwa. Kwa ajili penye nimeajiriwa nalipwa 300. Hiyo 300 nikaona bado ni kama
300 per day.
nikaona ni kama inasaidia. Vile niko hivi na iko shida na nang'ang'ana kupata chakula na kwa saa hii sijaamini,
Utaendea watoto sasa.
inabidi niende.
Okay. Yes. Na mzee, tuambie Bwana Robert.
So mheshimiwa,
Yes. Eh.
sijui
Chai nani amepika? Wewe umepika. Haya. Umeunda chai ile ya kienyeji ama umeenda ile ya wazungu?
chai nzuri sana, unajua mheshimiwa anapenda
Haya.
Excellency, huyu ni mzee, hata tumemwombea ruhusa kwa kazi leo.
Okay, anafanya kazi wapi? Robert, unafanya kazi wapi?
Mimi nimeajiriwa nafanya tu kwa hoteli.
Yes. Unafanya kwa hoteli? Ah, okay. Ah, very good. Sasa umesikia vile mama amesema.
Nzuri sana.
Sasa watoto mtawarudisha sasa, kwa sababu hapa nimewajengea shule. Eh? Hapa utakuwa unatoka unaenda unapeleka watoto, hata sio kupeleka, wanatembea tu wanaenda kwa shule, wanarudi. Hapa Iko hospitali, hapa iko maduka. This is phenomenal. Life changing. Sasa watu mama, wale watu umewacha huko Mariguini,
Nimeacha huko Mariguini.
Lazima niwapange pia.
Kuna ndoto ambao zile ndoto uko nazo endelea, yaani tuwe sawa.
Hata kuna watu wengine wananiambia ati nisimamishe hii kazi.
Hapana. Mheshimiwa,
Mpaka nyumba hii.
Kunywa chai angeenda CEO wa Safaricom kunywa chai sasa angekuja huku mwisho kwa complete kila mtu anagonga. Unaona yangu bado. What? Hiyo maji ya
Unaambiwa sasa ati ni
Sasa na kwa saa hii
Ndio sasa inaonyesha. Acha niinue juu, acha niinue juu. Acha inue niko sawa. Nimeinua.
So tunakubaliana nini?
Kuna nyumba ingine pale, naomba muweke kwa jipi
Hiram, hiyo mic.
so we leave everyone else to walk across the other house.
Madam Joyce, hii nimefurahi sana. Asante sana. Nitang'ang'ana nazo. Ndio watu wengine wapate nafasi kama yako. Siwezi choka. Asante. Okay, Robert. Asante sana.
Pia Merry Christmas.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Basi Mheshimiwa Rais ataingia pia kwa nyumba nyingine kabla aje atuongeleshe. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Very good, very good, very good, very good, very good, very good. Yes.
Try my luck.
Yes.
So I pressed star 832 hash, registered with 200 shillings.
Yes. Yes. When was that?
And then around 2 weeks ago, I guess 2 weeks ago, it was very fast and very quick.
Like, yes. Yes. Okay.
So after dialing that, I paid my registration fee.
Mm. Mm.
I went to the website for www.bomayangu.go.ke and I applied.
Mm-hmm. Yes. Mm.
I filled my documents, the required documents, and in no time, I have my house.
Mm. Mm-hmm. Mm.
I'm very happy. I'm very, very happy.
Okay.
Life back there, I was living at Imara.
Mm. Mm.
It wasn't good.
Mm.
Starting with the toilet, water, security, all that.
Mm. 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 Mm.
But for your idea, at least I'm able to have a house.
Okay, great. So you, yes. Mm. Mm.
I'm able to have my own house that, you know, I was paying a lot of money there.
Mm. Mm. Mm.
Now, the money that I used to pay there, it's able to pay my rent here and everything.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yeah, my mortgage, not my rent. It's not a rent. My mortgage, sure. So when I'm done, finally I'll be a homeowner at my age, 23 years.
You'll be a homeowner. Yeah. Yeah.
I'm too young, you know.
You are paying how much?
Yeah.
I was paying 6,000 back there.
Yes.
6,000 and I'm earning 15,000, you see.
Okay. So now you'll be paying
So a little, just around 3,000, you see.
3,800 and then yeah.
And 3,000 is actually, if I take my 3,000 that I was paying there and I pay for my mortgage, you see, I'm left with something.
Yes. Mm. Mm.
At least I can grow.
Mm. Great. And you are in the process of owning a home. Great.
Yeah, and I'm in the process of owning.
Great.
You had one more issue about school and where you work.
So,
Yeah, I work in just a local hotel.
So where do you work? Okay.
Yeah, it's not a big hotel, it's just a local hotel.
Okay, very good. Yes. No, it's good.
I'm earning around, yeah, at least at this age, you know.
I mean, it's a good hustle. Mm. Yes.
After I had to defer my school because of 1, 2, 3 reasons.
Yes. Okay.
My grandmother getting sick, packing.
Do you still want to? I think you should complete your nini. Okay.
I have that, yeah, I have that passion to do education.
Passion to do it. Okay.
I was doing education.
Mm.
So I had just to step back because of those reasons.
Mm. Okay. So I'll do something about it.
Thank you so much.
Yeah. Think I make sure you get me her number.
Thank you so much.
I'll do something about it. Yes. Yeah.
Thank you so much, Mr.
Sawa sawa.
President.
So thank you very much. It's a proud moment for even me.
Yeah.
You know, when I see how people's lives are changing, you know.
Yeah. People didn't believe until, you know, Gen Zs, how they are.
Yeah. Yes.
I have to show them that this is real. We have to say 2 terms. 2 terms. If maybe, let's say if we had even 3 terms, we could say 3 terms because this project is actually helping us, you know.
Mm. Mm. Yeah. No, it's okay.
So many, like,
Mm.
You know, the whole idea is for the young people.
Mm. Mm.
You know, when you own when you're young, you know, you start owning something when you're young.
Mm. You start owning something when you're young. It instills a sense of responsibility.
And the house is the only asset that appreciates in value.
Mm.
You know, so as you grow older, it's appreciating in value.
The house becomes appreciates.
If you get a family, you can get out and you know, get rent or even
sure.
Mm.
get another bigger house.
Great.
So.
Okay. Okay.
So thank you so much, Mr. President, for your idea of getting us houses as Gen Zs.
Yes. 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 Mm.
We want to say thank you so much.
Mm. Very good. Very good.
Thank you so much.
It's my duty
Have you told the president about your parents?
Yeah.
and responsibility to do this for Kenya.
Thank you so much. May God bless you. May God never forget you.
Yes.
May God fill your cup, you know?
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Thank you.
Gertrude, have you said about your parents?
Yes?
Have you explained the story about your parents?
Yeah.
Yeah. Just tell me. Thank you very much, Gertrude.
You're welcome.
We really appreciate it. You know this guy?
You're welcome again and again. Yeah, Mr. Deputy President. Kindiki.
You know Tinga, right?
I know everybody here, including you, Mr. President.
Okay. All right. We really appreciate it. Okay.
Thank you so much.
Thank you very much, Gertrude.
You're welcome again and again and again. And thank you for your good ideas.
Merry Christmas and a beautiful, happy 2026.
Merry Christmas to you. You too.
Yeah? Asante sana. Okay, asante. Thank you.
Thank you.
Wapi makofi ya kumkaribisha rais? Watu wa Mukuru. Watu wa Mukuru.
Aya. Aya. Basi New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! Bwana Yesu asifiwe. Allah, mimi nawauliza wana Mukuru leo familia 4,500 wanahama kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vitongoji duni ya sehemu mbalimbali, leo wanahamia makao haya mapya. Ni leo si leo? Inawezekana haiwezekani? Hebu nione wala wanasema inawezekana jameni. Yes. Mimi nilikuwa hapa miezi chache zilizopita na niliwaeleza ya kwamba mpango huu wa kuwapatia Wakenya makao ni mpango ambayo tutaendelea nayo. Hapa nilikuja tukapatiana nyumba 1,000. Leo tumekuja kupatiana nyumba 4,500. Bado tunaendelea. Hapa tutarudi tena mpaka tufikishe haya manyumba yote 14,000 tutawapatia ndugu zetu wa Kenya waweze kuishi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mambo haya sio mambo ya mzaha. Mambo haya sio mambo ya mchezo. Hii sio karata ya pata potea. Hii sio guesswork. Hapa mahali tuko ni kubadilisha maisha ya wananchi. Mimi nataka niwaeleze, hii mjengo mkubwa mnaona hapa, sio hii nyumba peke yake tunapatiana leo. Tunapatiana nyumba kama hii 23 hapa hapa Mukuru. 20, the building you see here, this is just one block of 23 blocks that today citizens of our great nation, people who have undergone great difficulty, people who have lived in places where there is no water, there is no electricity, there is no sanitation, there is no toilet, there is no road. Today, they move from those dwellings into this dignified place in Mukuru. 4,500 households. And therefore, I want to say this. I am very proud this evening that what has been in the dream of this nation, what has been in plans for close to 30, 40 years, we are looking at it today as reality. That citizens of the Republic of Kenya who have lived in difficult circumstances, today they are transitioning into dignity. Na ndio nimesema ya kwamba wale wananchi wamekuja hapa, welcome to dignity, welcome to a new life. And it is not only you. We have blocks of houses like the one you see here in every county in the Republic of Kenya.
We have block of houses in 200 sites in the Republic of Kenya. And this magnificent building was delivered by contractors who have hired young people in Kenya, young talent in Kenya, engineers from Kenya, electricians from Kenya, plumbers from Kenya, masons from Kenya, carpenters from Kenya. All this has been delivered by the talent, the effort, the expertise, the energy of the young people of our great nation. To them this evening, I tell the young people of our nation, congratulations for building our nation. Congratulations, your talent, your energy, your knowledge, your expertise is what is transforming our nation. Hii mjengo imejengwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Mijengo haya yote, vijana plumbers wa Kenya, vijana electricians wa Kenya, vijana masons wa Kenya, vijana carpenters, engineers, architects na wale wengine wote ndio wamefanya kazi hii imetimia. For a very long time, the young people of Kenya were used to do negative things. Today, they are participating in transforming our nation, in building our nation, and going forward, we are going to make it possible. We are going to avail more opportunities for our young people to contribute meaningfully to the development of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nimefika hapa na huyu deputy wangu na waziri na gavana wetu Sakaja. Tumefika hapa. Mimi nimekuja kumsaidia huyu mama Joyce kusukuma na wheelbarrow hii, kusukuma mzigo yake ingie hapa. Mimi nimekuja pia na mzee wake Robert. Nimekuja hapa na huyu mrembo anaitwa Gertrude. Tumekuja na yeye hapa sasa. Gertrude ambaye hivi majuzi alikuwa analipia nyumba mahali pengine, alikuwa analipa rent, alikuwa ni mpangaji. Sasa leo nyumba yake ndio hii, yeye ni home owner, yeye atalipa mortgage. Baada ya muda hii nyumba itakuwa nyumba yake. Huyu mama Joyce na Robert kwao ni hapa. Sasa kuanzia leo makao walitoka kule Marigoine, sasa leo wamehama hapa. Huyu mama Joyce ameniambia, sikizeni my friends, mimi nataka niwaeleze viongozi. Huyu mama ambaye anaitwa Joyce ameniambia alikuwa anaishi Marigoine. Kule Marigoine ameniambia maji alikuwa analipa ya bei ghali, stima analipa ya bei ghali, choo analipa ndio atumie maji na hiyo mambo ingine yote. Huyu mama akaniambia leo ako hapa na kwake. Hapa maji bei nafuu, stima bei nafuu, hapa hakuna maji ya takataka, hapa kuna choo ndani ya nyumba yake, hawezi kulipa tena kutumia choo. Mimi nataka niwaeleze viongozi, kwa sababu mliona juzi kuna viongozi wengine wako na akili sijui ya aina gani, ati wameenda kuambia watu wa Marigoine waendelee kuishi Marigoine, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara, ati waendelee kuishi pale. Alafu huyo kiongozi, nyinyi mnanielewa? Ati huyo mtu sijui hata tumuite kiongozi ama ni nini, huyo mtu ati anatoka hapo ameambia Mkenya endelea kukaa kwa mahali iko takataka, endelea kukaa kwa mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna choo. Alafu anatoka hapo anaenda kwake Karen. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Jameni, mimi nataka niwaeleze viongozi, please be decent, be honorable. You cannot incite the citizens of Kenya to continue living in slums, and you get from inciting them in slums and go to your decent palace in Karen. It is deceitful, it is dishonest, And it is evil for anybody to want others to live in squalor while you live in a palace. Tunaelewana jameni? So mimi nawaambia watu wa Marigoine, vile huyu mama tumempatia nafasi sasa anaishi hapa. Wale wa Marigoine wote, hiyo Marigoine tutajenga upya, ile Riara tutajenga upya, na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anahama mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, kuna choo, na hapa katika estate hii yenu sasa watoto wenu, huyu mama ameniambia watoto wake alipeleka nyumbani kwa sababu nyumba ilichomeka. Sasa wewe mama, shule mimi naenda kufungua saa hii hapa. Rudisha watoto uishi na wao, watakuwa wanaenda shuleni hapa. Hapa tuko na shule. Mimi naona vile vile huyu mama ako tayari kuchangia vile ya kuendesha mambo Kenya mbele. Ameniambia amejipanga panga na huyu mzee wake. Sasa hapa mama kuna hospitali. Huyu mtu wako usijali. Hapa kuna hospitali. Ndio? Unajua wakati niliongea na huyu mama akaona, unaona vile mimi niko. Si ndio? Anajenga taifa, si namna hiyo? Sasa nimekuambia mama, hapa nimekufungulia hospitali. Huyu gavana ameleta madaktari, kuna madawa kwa hiyo hospitali. Sasa wewe utakuwa unaenda kliniki yako hapa, unaendelesha mambo yako, si namna hiyo? Na wale watoto wengine warudishe kutoka ushago shule, mimi naenda kufungua saa hizi, watakuwa wanasoma hapa kutoka chekechea na kwenda secondary school. Tutapanga hiyo mambo yote. Asanteni sana. So ndugu zangu, mimi leo nimekuja hapa ili kila mmoja wenu wa Kenya 4,500, kila mmoja wenu upate funguo. Sio funguo ya kufungua mlango peke yake, sio funguo ya kufungua nyumba peke yake, ni funguo ya kufungua makao. You know, I am saying this, the keys we give you today is not just to open a door. It is not just to open a house. It is a key to open a home for you and your families and your children. And that is the commitment I made to the people of Kenya. And I will do whatever it takes to make sure that I keep that commitment. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Wale majamaa wanaambia watu waendelee kukaa kule Marigoine, wanasema ati wanapingana na mimi, ati wanasema ile safari ya kupeleka Kenya first world ati haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnanielewa? Wale majamaa bila program, wale bila maono, wale bila agenda, wale bila sera, ya kwamba Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha na itafika first world tukiwa hai kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Nasikia wako na matatizo na mimi kusema tutakuwa kama Singapore. Mimi nataka niwaeleze, Kenya hii pengine hata tutazidi, na kuna nchi zingine in a very short time, miaka 10, 20 ijayo, kuna nchi zingine watasema wanataka kuwa kama Kenya. In a very short while, I am confident that we are going to change this country. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tubadilishe Kenya? Mnasema tubadilishe nchi yetu? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza sio? Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia.
Wale ni watu akili sijui namna gani. Tunaelewana my friends? Tumekubaliana? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu unajua bado tuko na mkutano mwingine upande ile. Nilisema tu nikuje hapa niwapatie funguo zenu, kila mtu umove in to your new house. Hiyo nyumba iko na, sikizeni bwana, sawa? Sikizeni, hii nyumba zenu iko na maji, na hiyo maji iko ni maji moto, iko na washroom mzuri, iko na piped gas, iko na internet. My friends, ni noma si noma? Wacha nimuite Bwana Noma mwenyewe aseme.
Mukuru hoye! Mukuru hoye! Mukuru hoye! Jameni, hii ni Mukuru. Hii mahali mzuri huu ni Mukuru ile yetu ya zamani. Ni noma si noma jameni? Ni fire si fire? Mheshimiwa Rais, mimi niko na maswali mawili. Swali la kwanza, mimi nawauliza hivi, mumesikia vile rais ameeleza mpango wa affordable housing hapa Mukuru, hapa Nairobi na katika kaunti zetu zote 47. Kuna watu wanapinga affordable housing. Nyinyi wenyewe mmeona hizi manyumba ziko na maji, ziko na internet, ziko na stima, ziko na choo, ziko na shower. Hii affordable housing iendelee isiendelee? Affordable housing iendelee isiendelee? Wacha nione wale anasema affordable housing iendelee. Jambo la mwisho, wale ambao wametembea nje ya nchi yetu ya Kenya wanajua ya kwamba zile nchi rais anaongea, nchi za first world, manyumba yanakaa kama hii nyumba ambayo tunasimama hapa leo. Na kwa hivyo inawezekana tukijenga manyumba kama haya mengi Nairobi, Mombasa, Kisumu, Lodwar, kila mahali, nchi yetu ya Kenya baada ya miaka kidogo, miaka 20, 30, nchi zingine zitakuwa zinataka kukaa kama Kenya. Kwa hivyo mimi nataka tuunge mkono rais na tuunge mkono serikali, tubadilishe Kenya. Na kwa hivyo rais, kwa sababu hao wananchi wamefurahi na sisi tumefurahi, tunasema wewe ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Aendelee asiendelee? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Yetu mmoja ambaye ametusaidia, ametupunguzia gharama ya mtandao, anaitwa Peter Ndegwa, CEO wa Safaricom, atusalimie.
You, asante sana, Your Excellency. All protocols observed. Watu wa Mukuru, habari ya jioni. Habari ya jioni. Na Christmas. Okay. So today, Your Excellency, is your function. Mine nina mambo mawili, sio matatu. Mambo mawili tu peke yake. Kwa vile Safaricom has been celebrating 25 years, tumeleta hampers za Christmas for all the people who are moving into the houses na airtime. Kuna wengine wameshapata airtime yao pia, ya 1000 airtime wameshapata. Yes. Then jambo la pili, Your Excellency, when you have a building like this, Your Excellency, tumeweka internet.
Yes, mtapata credo. Tumeweka internet and it's already been connected to the houses. And from tomorrow we'll have an office here at Safaricom to register all the new tenants, all the new owners, I should say, of the houses. So they'll be paying 800 shillings per month. And then from January, we'll have Wi-Fi on per day, per hour, per week, and every 2 weeks. So internet is available from the time someone enters. And it's affordable internet, Your Excellency. Thank you.
Sasa yule mtu ambaye atatusaidia kuendesha hospitali, kuendesha soko, kuendesha mashule ni gavana wetu Mheshimiwa Arthur Sakaja, atusalimie.
Mukuru oye! Mukuru oye! Vijana mpo? Warembo mwa! Warembo mwa! Si leo tuko na furaha nyingi sana. Tuambieni rais wetu asante sana rais. Your Excellency, God will bless you. Your Excellency, Mungu atakubariki. Vile umefanya, I'm sure watu wengi hapa sana hawakuwahi fikiria wataingia nyumba kama hizi. Ni kweli? Tunaambia Mungu afanyie nini rais wetu? Abarikiwe, si ndio hiyo? Sasa hapa tuko na hospitali ambao tumeangalia, tumefungua tayari, nimeleta madaktari, nimeleta nurses, kuna dawa na nataka mnisikize. Hiyo hospitali ukiingia haulipishwi hata shilingi moja. Hospitali yetu imelipiwa na serikali. Walk in, walk out. Sawa sawa. Ya pili, wangapi mmejiandikisha SHA? Mmejiandikisha? Kama hujajiandikisha, *147# jiandikishe saa hizi. Hiyo gharama yote imelipiwa na serikali. Sawa sawa. Ya tatu, si tuko na watoto? Tuko na watoi. Rais ametujengea shule, tunaanza kuregister watoto waingie ECD, waingie primary. ECD inakuanga ni bure, na mkileta watoto wenu primary na ECD, mimi nawaletea dishi na county. So kila siku, kila siku watoi wanakula na pesa ngapi? Kobole shilingi ta. Tumeleta fire station. Of course hatutaki moto, lakini tumeweka hiyo kwa sababu tunawajali. Wacha nikuulize, ukiona rais anafanya hivi vyote, ukiona county inafanya hivi vyote, mnajua rais anawapenda? Na mimi mnajua na Walomboto, mnapenda rais? Harambee! Tunasemaje? Harambee! Rais William Ruto, Deputy President Kindiki na Gavana Sakaja. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Thank you so much, Your Excellency.
Hapa hapa tu baada ya sisi kufungua shule. Watu waungwana, ndugu zangu wa Kenya, mimi nimefurahi sana. I am truly, truly proud that today we are changing people's lives. Na sio hapa peke yake tunafanya hii kazi, tunafanya hii kazi Kenya mzima. Mimi nataka niseme vile gavana wenu wamesema hapa tuko na hospitali. Nimesema kila mwananchi Kenya ajiandikishe kwa SHA ili tuhakikishe ya kwamba hakuna mwananchi atauza mali yake tena ili aweze kulipa gharama ya hospitali. Mumejiandikisha kwa SHA? Mimi nimefuatilia wale watu wengi Wanaosema ya kwamba SHA haifanyi hawajawahi kuwa wagonjwa, kwa hivyo hawajui. Lakini kila mtu amekuwa mgonjwa anajua SHA inafanya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie asanteni sana, tumefurahi. Si mnajua hapa mbele iko Christmas? Si hapa mbele iko Christmas ama namna gani? Si lazima nipange kitu? Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema Merry Christmas and a happy 2026. Happy New Year. Sawa sawa. Sawa sawa. Very good, very good. Asante. Asante sana.
Your Excellency, ningependa kuimba tu Merry Christmas kwa sababu saa tumefurahia. Wacha rais arudi to the residents, wale ambao new homeowners. Hebu turudi kwa stage kidogo. New homeowners, new homeowners warudi. Na nataka nione funguo. Hebu tuchukue funguo na tuonyeshe funguo. Zionyeshe ili tuzione zote. Funguo. Funguo zote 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 zote. Funguo. Funguo. Haya, tuko tayari. Tuko tayari. Hebu ngoja, ngoja kidogo. Ngoja. Ngoja. We wish you a Merry Christmas. We wish you. Tuimbe tena. We wish you a Merry Christmas. Shangwe na vigelegele kwa rais. Watu wa Mukuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? DJ, twende kazi.
Sasa Mheshimiwa Rais, tunaelekea kuweza kufungua shule New
Plants. Plants are living things. Class, what are plants? Plants are living things. We have two types. We have the flowering plants and the non-flowering plants. How many categories of plants, class? Yes? Great. Two types of plants. We have the flowering plants and the non-flowering plants. The flowering plants are those plants that have flowers. We have flower A, flower B, flower C, flower D. Class, sit. Among the plants, which of these four plants is a flowering plant? Come and help us to point at the flowering plants. Great. Give him a clap. Why is it a flowering plant? Great. It's a plant that has got flowers. This is the flower. We have me to show others the non-flowering plants. Yes. Welcome. Great. Let's appreciate our students.
Please, please, let's take our seats. So this is great live. I'm truly happy to be here this evening. Congratulations, I can see you have a beautiful school, right? Yeah? Many of you came from different estates, but now you're all here, right? So I came here to officially open your school. January, have an opportunity to learn from here. This school has capacity to take on board 1,000 students, right? 1,000 pupils. So we will continue, and the government of Kenya is going to expand space for more classrooms and more and higher grades, the secondary school, the higher grades, the preschool, right? So we are very happy to be here, and we are very happy that each and every one of you is going to get a chance to learn in a beautiful environment. Sawa sawa. Tunawatakia heri, si namna hiyo? Mimi niko na maswali. Mtanisaidia kujibu? Eh? Mtanisaidia kujibu? Niko na swali ya civics. Sawa? Who was the first president of Kenya? Yes, at the back. Very good. Mzee Jomo Kenyatta, mpigeni makofi. Very good. I have another question. Who is the cabinet secretary for education now? Cabinet secretary for Ministry of Education now. Yes, my friend. Eh? Yes, Julius Ogamba, congratulations. Thank you very much. Okay. What are the full names? Full names of the Deputy President of Kenya? Who knows? Yes, my friend. Great. So you have said Professor Abraham Kithure Kindiki. But you forgot one. Eh? Which one is that one you forgot? At the end? Fire. Okay. So thank you very much. And we are very happy to be here. In our midst, we have the CS for housing. Do you know the CS for housing? What's her name? This lady? Do you know her? Huh?
Huh? She's called Alice Wahome. Pigeni makofi. She's the one helping me with all this construction. Sawa sawa. You know the governor of Nairobi? What is his name? Johnson Sakaja. Very good. And then we have everybody here. So thank you very much. Do you know that gentleman? He's the CEO of Safaricom. He's called Peter Ndegwa. He's the one who is going to put internet here and to make sure that schools are doing well. And we have our own member of parliament and all the other people. So thank you very much. I wish you well. Have a great time. Merry Christmas and a happy 2026. Asante sana.
Students, can we stand up? Can we sing Merry Christmas to the President? Are we ready?
By the way, you have a very beautiful school. Clap for yourselves. Sawa sawa. And you know Christmas is around the corner, right? What happens on Christmas Day? Huh? Yes? You enjoy. And that includes cake. Eh. Sindio? We are remembering the birth of Jesus, right? But we also enjoy. So we have cake around here. Who is going to help me cut the cake? Eh? Let me go with this one. These two young ones.
All right, let's clear the front for the children. Let's clear the front, please. Let's clear the front so that the children can see what's happening. Let's clear the front, please. Clear the front, please. Let's clear the front, please. Children, you know how to sing Merry Christmas? You know how to sing? So when the president and the other children are cutting, we're all going to sing together. We wish you a Merry Christmas, okay? All right, are we ready? 1, 2, 3, let's go. We wish. Let's sing it again. We wish you. He's still cutting, so we sing it again. We wish you. All right, let's put our hands together and clap for the president. Clap, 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 clap for him. Are you ready to eat cake? Are you ready to eat cake? Are you ready for cake? I can't hear you. Are you ready for cake? One more time, are you ready for cake? Wanaweza kuwa mwalimu wa nursery. Are you ready for cake? He can hear you now. He can hear you now. Can we sing one more time? We wish you
a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kata keki sio ugali.
Kata keki sio
Kata keki, kata keki, kata keki, sio ugali. Kata keki, sio kata keki, kata keki, kata. Haya, tunangoja keki pande hii. Tumemeza mate. Haya, keki inakuja, keki inakuja, tuketi, tuketi, tungoje, tungoje. Keki inakuja na gavana, na gavana. Naona hiyo keki ni fire, si fire? Tusipigane, tusipigane. Watoto, watoto, tungoje. Keki ni nyingi, keki ni nyingi. Sit down. Sit down, sit down. Kama ume sit down, sit down. Two lines, two lines, two lines, two lines, two lines. Panga laini hapa.
Thank you for coming.
Kila mtu atapata keki, kila mtu atapata, kila mtu atapata. Merry Christmas.
Pick one. Pick one. Pick one. Pick one. It's enough.
Pole, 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 pole.
One, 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 one.
Pole.
There, one.
It's okay.
And thank the president.
Pole pole, pole pole inakuja.
Inakuja, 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 inakuja. Just wait for it. Just wait for it.
Mike inatafutwa. Jengo, where are you?
On behalf of my fellow learners, I greet you. Good evening. Before I proceed, I want to introduce myself. My name is Naftali Ayenda. I'm joining grade 7. I want to thank Our Excellency, Your Excellency. Thank you for making us a school near our home. Because when there were no schools here, we used to waste a lot of money, waste a lot of time. The time that you are arriving in class, you just find your learners are done with your work and another teacher is coming in class. And you must respond to the change of the subject. So now, I thank you for making us a school here, and may the Lord bless you and give you more years to lead our nation. Thank you.
Haya basi, sasa tuelekee upande mwingine mahali sasa, Mheshimiwa Rais, kuna contract za new home owners, kisha Rais aweze kuongelesha umati moja kwa moja.
Tafadhali DJ, tafadhali. Karibu sana Your Excellency. Mukuru ni fire, si fire?
Fire.
DJ, cheza muziki tafadhali.
Let's
Basi wacha nisikie tukimkaribisha Mheshimiwa Rais kwa shangwe na vigelegele.
1 2.
Tafadhali nitaomba viongozi wengine waende kwa viti, tubaki na rais hapa kwa jukwaa tafadhali. Niombe viongozi wengine waende kwa viti, tubaki na Mheshimiwa Rais hapa kwa jukwaa tafadhali.
Na tunaanza.
Mheshimiwa Rais, tunaomba tu kidogo tu. Kidogo tu Mheshimiwa Rais. Nionyeshe mkono kila mtu. Tuimbe.
Wapi funguo? Peperusha funguo.
Hey! Mukuru! Bariki! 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 Hey! Nionyeshe alama. Wacha nione kifunguo Mukuru. Hey! Haleluya! Bariki. Kila mtu. Kila mtu. Hey! Jehova. Tuimbe. Tumeuona mkono wake Bwana.
1 2.
Umetutoa mbali.
Karibu sana, Your Excellency.
Na sasa kuna signing ya kandarasi. Can we have those who are signing? CEO Affordable Housing Sheila Waweru, tafadhali njoo, na pia Cecilia Njeri Mbugua. Cecilia Njeri Mbugua, tafadhali njoo. Hawa ni new home owners, Your Excellency, ambao wanachukua nyumba siku ya leo. Karibu sana, wakija kuweka sahihi kwa contract. Contract ziletwe tafadhali, contract iletwe, na tuko na CEO wa Affordable Housing Sheila Waweru pamoja na Cecilia Njeri Mbugua ambao watasign, na ni kumaanisha kwamba nyumba ni zao sasa kwenda mbele. Tukitoka hapa tayari zawadi yao ya Krismasi ni nyumba ambao wenyewe wamejipa kwa kujinunulia. Pia naomba Robinson Wambua, Your Excellency, Robinson is a site worker on this site. Pia yeye atajinyakulia nyumba.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Na kwa huo mhuri ni kumaanisha kwamba sasa nyumba tayari imeenda kwa Cecilia Njeri. Cecilia, simama upige picha na kandarasi yako. Wonderful. Na usimame pia upige picha na rais as a new home owner. Congratulations, congratulations. Ya pili na ya mwisho tumpatie Robinson Wambua. Robinson Wambua, Your Excellency, is a site worker on this site. Na amesema anataka nyumba pia, haendi hivyo, hawezi jenga awachie mwingine. Congratulations, Robinson Wambua, site worker, right here at Mukuru. As His Excellency witnesses, basi inawekwa sahihi. Makofi. Na kwa huo muhuri, nyumba sasa ni yako Robinson. Haya basi, asimame apigwe picha Robinson, the newest homeowner wa Mukuru Housing Estate. Apigwe picha pia na rais. Ah, sawa. Your Excellency will request that now we go on that stage for your speech, for you to address the people. Haya basi, rais amesema ataongelea hapa hapa, kwa hivyo tafadhali, wapi makofi ya rais? Wapi makofi ya rais?
Mukuru hoye! Mukuru hoye! Kanairo hoye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hebu nione kila mtu mwenye ako na funguo, nione kila mtu mwenye ako na funguo. Weka funguo juu, weka funguo juu, weka funguo juu, weka funguo juu. Naona watu wako kule mbali. Basi asanteni sana. Tafadhali wale mko na viti, tafadhali tunaweza keti chini. Let us sit down. Hayawi hayawi, ni leo ama si leo bana? Si ni leo? Basi nyinyi mlio hapa jamani, tafadhali ketini chini ama msimame kando hapa. Msimame, mnaweza kusimama kando hapa. Wale wadosi wameketi huko chini pia nataka niwaone. Let us take our seats.
Gentlemen here, you can either move to the side, mnaweza kwenda kwa side hapo, lakini mketi chini, si ndio? Aya, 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 tuketi chini, tuketi chini. Basi namna hiyo. Wale ambao mko mbele hapa mketi chini. Na wale watu wa media, yule ambaye huna kamera tafadhali tupatie nafasi. Watu wenye wako na kamera peke yao wasimame hapo, si ndio? Bas, Mukuru hoye!
New Mukuru hoye! Leo tumefika hapa tena kutengeneza historia ya taifa letu la Kenya. Leo wananchi Mkenya ambao wamekuwa wakiishi sehemu mbalimbali, watu 4,500 wanabadilisha makao siku ya leo. Haya manyumba yote haya mnayaona hapa, tuko na blocks hizi ambazo ziko tayari ni blocks 23, 23 blocks hizi ziko hapa. Wananchi wanahamia siku ya leo kwa sababu tulikubaliana ya kwamba wale Wakenya wanaishi mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna mahali ya kwenda choo, leo wanahamia makao haya because this is a commitment we made and this is a promise we made to the people of Kenya, and we are keeping that promise continuously as we do it this evening. Mukuru, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Mimi nataka niwapongeze. Let me say congratulations kwa wale wote ambao umepata nafasi ya kuja kuishi hapa. Mimi nawaambia pongezi, congratulations, na mimi nataka niwahakikishie kila mmoja wenu. Unajua kuna watu hawaamini ati mtu, nimeongea na mama mmoja anaitwa Joyce na bwana yake anaitwa Robert hapa kwa nyumbani yao hapa. Huyo Joyce amenieleza alikuwa anaishi Marigoine. Marigoine alikuwa analipa shilingi 3,500. Nyumba alikuwa anaishi ni ya mabati. Nyumba alikuwa anaishi haina stima. Maji alikuwa ananunua. Mahali ya kwenda choo alikuwa analipia. Maji ya takataka ilikuwa inapita kwake. Lakini leo amehamia hapa, atakuwa analipa shilingi 3,900 kwa nyumba yenye iko na choo, iko na maji, iko na stima, iko na internet, iko na piped gas, na hiyo nyumba itakuja kuwa nyumba yake. Mungu ni wa ajabu, si wa ajabu, my friends? Mungu ni wa ajabu, si wa ajabu? Ati mtu alikuwa anaishi Marigoine, sasa ni home owner hapa, anaishi mahali ambapo kuna maji, kuna stima, na sio ya kwamba yeye ni mpangaji. Pale Marigoine alikuwa ni tenant, lakini hapa sasa yeye ni owner, yeye ndio mwenye nyumba. Let me say this. That is how you change a nation. That is what is called transformation. Nyinyi mnanielewa, my friends? Kuna watu wengine walikuwa wanaota ndoto, walikuwa wanafikiri sisi mzaa tunasema, walikuwa wanafikiri ni karata ya pata potea. But today we are demonstrating house by house, Kenyan by Kenyan, estate by estate, county by county, that we are going to change this country in our lifetime. Mnanielewa marafiki zangu? Mnanielewa? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu leo as a proud leader of Kenya. Na haya manyumba yote haya ya orofa, nimeketi pale nikauliza vijana, hakuna mtu ametoka Ulaya ama China kuja kutujengea hizi manyumba. Hii manyumba na ghorofa hii mnaona, wale plumbers ni vijana wa Kenya, electricians ni vijana wa Kenya, engineers ni vijana wa Kenya, architects ni vijana wa Kenya, wale masons ni vijana wa Kenya, carpenters ni vijana wa Kenya. Tuwapigie makofi vijana wetu jameni. They are transforming our nation. Tunaelewana ama tuelewani? So we are using our own resources. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hii pesa tumetumia hapa sio pesa tumekopa kutoka nje. Hii pesa tumetumia hapa ni pesa zetu za Wakenya. We are building our nation using our resources, using our talent, using our energy, using our expertise and transforming our nation. That is what we mean by transformation.
And I am very clear in my mind that we are going to change Kenya this way. Mimi nataka mjiulize, Mukuru hoye, hii kazi inaendelea, manyumba haya sio Mukuru peke yake inajengwa. Tunajenga hizi manyumba kila sehemu ya Kenya, kila kaunti ya Kenya. Ukienda kwa kila mji, mji mkubwa Kenya, kutoka Kisumu kwenda Migori, kwenda Siaya, Kakamega, Bungoma, Kisii, kule Eldoret, Nakuru, kila sehemu mpaka Funyula, kwenda Mombasa, kwenda Kitui, kwenda Makueni, kwenda Machakos. Hizi manyumba tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ya ubaguzi na bila ya kujali ni nani anaishi wapi. That is how we transform a nation called Kenya. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Sasa mimi nataka tujiulize leo jioni, Wakenya mko? Mimi nataka tujiulize leo jioni, kama tungeanza ujenzi wa manyumba haya miaka 30 iliyopita ama miaka 20 iliyopita ama miaka 10 iliyopita, Kenya ingekuwa imebadilika, haingekuwa imebadilika? Just imagine, I want to ask us ourselves, I want to ask ourselves as Kenyans, if we started this housing program 10, 20, 30 years ago, this nation would be very, very different. Nyinyi mnanielewa, my friends? We would have eradicated all the slums. But I want to tell you, the great people of Kenya, it is never too late to do the right thing. And that is why we have begun. Tumeanza sasa kwa sababu kufanya mambo ya transformation haichelewi. Sisi tumeanza sasa, na mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba tukiendelea vile tunaendelea, Kenya hii kwa miaka 5, 6, 10 hamutaweza kurecognize hii Kenya. Kenya is going to change. Nyinyi mnanielewa jameni? Nikiongea na nyinyi saizi, tuko na vijana wengi wanaofanya kazi katika mradi huu wa affordable housing. Tuko na vijana zaidi ya 480,000 wanaofanya kazi katika mpango huu. Tuko na vijana wanaofanya affordable housing, tuko na vijana wanafanya katika masoko yetu, tuko na vijana wanafanya katika mambo ya hostels ya vijana wetu wa university na colleges, na hiyo kazi yote tunafanya tukitumia pesa ya Kenya, akili ya Kenya, rasilimali ya Kenya, vijana wa Kenya, ile professionals ya Kenya, architects, engineers, quantity surveyors, electricians, plumbers, carpenters, masons, all of them talent from the Republic of Kenya. Sisi, mimi nasimama mbele yenu as a very proud Kenyan kwamba hii mambo yote hatujasaidiwa na mzungu, hatujasaidiwa na mtu mwingine yeyote, sisi wenyewe tumejenga taifa letu la Kenya. Tunaweza, hatuwezi jameni? Tunaweza, hatuwezi? Hii Nairobi mliona juzi pale Makongeni tunaenda kujenga manyumba mara tatu ile mnaona hapa. Hapa kuna nyumba 14,000, kule tutajenga nyumba 40,000, na tutaendelea kubadilisha nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu. Mungu atujalie tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Hapa Kibera, mbunge wa Kibra yuko hapa, mbunge wa Lang'ata yuko hapa. Hapa Kibera saa hizi tunakamilisha nyumba 4,000, ingine 15,000 tumeanzisha ujenzi wake. We are going to transform our nation. Ndio mkisikia nikisema tutakuwa kama Singapore, tutakuwa kama Malaysia, sio kwa mchezo, sio kwa mzaha, sio kwa kubahatisha, ni kwa sababu tuko na mpango ya kufanya vile walifanya na tutafanya hata zaidi ya vile walifanya wale. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Tunaelewana ndugu zangu wa Kenya? Tuko pamoja, hatuko pamoja? Mimi nataka niwaulize ndugu wa Kenya, mimi najua ya kwamba kuna Wakenya wengi bado wanaishi katika vitongoji duni. Wakituona hapa leo wanafikiria ni lini tutafikiwa. Mimi nataka niwaeleze Ya kwamba mpango tuko nayo. Just be patient with us. We are going to move everybody. Kila mtu mwenye yako mahali kitongoji duni, kwa mapenzi ya Mungu, kwa miaka 5, 6, 10 ijayo tutakuwa tumekutoa pale na tumekuleta hapa. Mimi nataka niulize hapa, kwa watu 4,500 tuko na watu wa kutoka Marigoine, ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu wametoka Marigoine. Hapa tuko na mahali ya kitongoji duni inaitwa Riara. Tuko na watu kutoka Riara wamekuja katika makao haya. Hebu nione watu wa kutoka Riara wako wapi? Yes. Na niliona jamaa mmoja juzi alienda pale Marigoine kujaribu kuwachochea watu wa Marigoine ati waendelee kukaa kwa slum, ati wasikubali tujenge pale Marigoine. Na huyo jamaa anasema ati watu waendelee kukaa mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji, mahali hakuna usafi, mahali hakuna barabara. Na akitoka hapo Marigoine, mahali ambapo ni slum, yeye anatoka hapo anaenda kwake Karen. Huyo mtu ako na akili kweli? Mkiona ako na utu? Please, if you are a leader in the Republic of Kenya and you incite citizens so that they can stay in slums and you leave them in slums, you go to your posh house in Karen and you want to tell us you are a leader. What kind of a leadership are you? Nyinyi mnanielewa? Wale ni viongozi ama ni vigaragozi? Mimi nawauliza jameni, please, kama huna mpango ya vile tutajenga nyumba, kama haujawahi kupanga vile ya kujenga chochote, wacha kuchochea Wakenya. Let those of us who have a plan and who have an agenda, and those of us who have what it takes to change our nation, don't stand in the way. We are going to change this country. We know many of those characters, they have never planned anything. Nyinyi mnanielewa jameni? Kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kuchochea na kusema haiwezekani, na kusema haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Marigoine. I want to tell you without fear of any contradiction. Kule Marigoine, kule mahali kuna slums, watoto kupata mahali ya kusoma ni shida, kupata hospitali ni shida, kupata barabara ni shida. Ni kweli ama si kweli? Leo katika mtaa huu, wale watu mmetoka Marigoine, wale watu mmetoka kule Riara, wale watu mmeishi mahali ambapo sio pasafi, hii hapa ni shule ya watoto wenu. Hii hapa mtoto atakuwa anashuka kutoka ghorofa ya 14 anakuja shule hapa. Nyinyi mnanielewa? Hospitali yenu iko nyuma hapa. Mlishaona hiyo hospitali? Hospitali yenu iko hapo. Na tutajenga shule ingine secondary school, tutajenga ile junior secondary school, tutajenga senior secondary school. Watoto wenu watakuwa wanasoma mahali pa heshima kama watoto wa Wakenya wengine. Nimekuwa hapa, nimeingia kwa nyumba ya mama mmoja anaitwa Joyce. Huyo mama ananiambia watoto wake ilibidi awahamishe waende ushago kwa sababu mahali alikuwa anaishi kulichomeka, na shule pale ilikuwa ya mabati ikachomeka, watoto hawakufanya mtihani. Sasa huyo mama Joyce amehama hapa na nimemhakikishia ya kwamba arudi ushago, alete watoto wake, shule ndio hii, hospitali iko pale, na Kenya itasonga mbele kwa sababu we have a plan. Tunaelewana watu wa Kenya jameni? Tunaelewana? Na hakuna njia ingine ya kubadilisha nchi. Kubadilisha nchi inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo vile tulionayo. When I said it is bottom up, it was not a slogan, it was reality. Bottom up ni kutoa mtu Marigoine na kumlete ghorofa ya 10 hapa Mukuru.
That is what bottom up is. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nasikia kuna watu wengine wanasema, oh, huyu bwana Ruto alisahau mambo ya bottom up. Tumieni akili, my friends. Bottom up was not a slogan, it was reality. That is why tunafanya mambo ya kuzalisha chakula because it is bottom up. Tunafanya mambo ya afya. Wale watu hawakuwa na uwezo wa kulipa gharama ya afya because of bottom up. Today, through SHA, every citizen of the Republic of Kenya, irrespective of their social status, irrespective of their economic status, today they can proudly walk into any hospital and be treated, and the government of Kenya is going to meet the medical expenses of every citizen. That is bottom up, making sure those at the bottom of the pyramid can for once access medical health care like all of us. Hiyo ndio mpango tuko nayo. It is the same thing, moving the children of the people of Mukuru, moving the children of the people of Mariguini to a beautiful secondary school like this, from a school ya mabati, that is called bottom up, moving them from a slum into a properly planned estate. And we are going to continue to make sure that Kenya moves forward. Ndugu zangu watu wa Mariguini, tuko pamoja. Mukuru hoye! Mukuru hoye! Mwisho, mimi nataka niwaeleze hivi. Juzi mimi nimetangaza ya kwamba we are going to move our country. Vile tumetoka bottom up, now we are charging forward full steam to economic freedom and into the first world. Na nimesema hivyo watu wakafikiri ya kwamba tunasema mchezo. Tumepitisha juzi katika baraza la mawaziri, as I promised the nation. Baraza la mawaziri sasa tumepitisha, tuko na National Infrastructure Fund na tuko na Sovereign Wealth Fund. Funds mbili ambayo tutasaidia kubadilisha ama kutia kasi transformation ya taifa letu la Kenya. Nimesikia wale ambao wanajaribu kuongea wanasema eti hakuna vile unaweza kujenga public infrastructure bila ya kuweka pesa kwenye budget. Ati wanasema ati ile National Infrastructure Fund haiwezi kutengeneza public infrastructure. Mimi nataka niwaambie, please, waende kwa madarasa wasome, waelewe, wajue kwamba dunia imebadilika. Tumemaliza stadium ya Talanta. Mimi nataka niwaulize, waliona wapi katika budget ya Kenya kwamba Talanta Stadium inajengwa? We have built it and it was not in the budget. Saa hizi tunajenga Bomas, itakamilika by April. Haijawekwa kwenye budget ya Kenya. It means there are innovative ways of how government can work with the private sector to make sure that we deliver on public infrastructure in a manner that benefits the people of Kenya. And that is the reason why we are moving forward with the National Infrastructure Fund and doubling it up with the National Sovereign Wealth Fund so that we can drive our country on a new trajectory. Unajua watu wamezoea ati kuna njia mbili peke yake ya kuweza kuendesha nchi ama kuweza kufanya mambo ya nchi. Anafikiri ya kwamba lazima utoe ushuru ama ukope deni. Tunawaambia tutatengeneza Bomas bila ushuru na bila deni. Tunatengeneza Talanta bila ushuru na bila deni, na tutafanya ile transformation ya 5 trillion bila ushuru, bila deni, na Kenya tutabadilisha. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Na kama hawaelewi tutawafundisha, na kama hawajui tutawajuza, ndio wajue ya kwamba we are going to change this nation in our lifetime. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee tusiendelee?
Mnasema tuendelee tusiendelee? Unajua tumesema ya kwamba tunajenga barabara zingine mpya kilomita 28,000. Nimesema ya kwamba tutabadilisha vile safari ya barabara na tutaweka hapa Nairobi hasa, tutaweka barabara nyingi dual carriageway. Nyinyi mtaona ile barabara kutoka airport hii inapitia hapa barabara ya chini hapa ya expressway. Hiyo barabara tutajenga mpya na tutaifanya irembeke vizuri, ndio watu wakija Kenya wajue sisi ni watu manoma, sisi tunajua vile dunia inasonga. Ama ni aje bwana? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na barabara zizo zingine zote mnaona mambo tunafanya hapo Valley Road. Tunataka kupitisha barabara ingine juu kule gorofa, kule junction tunaweka barabara ingine juu ya gorofa. Nairobi hii tunajenga barabara zaidi. We are going to change this city, ndio Nairobi ionekane city ya maana. Mimi nataka niwahakikishie ile Nairobi River vile tumefanya leo hapa Christmas hapa Mukuru, next Christmas tunafanya pale Nairobi River, kwa sababu tutakuwa tumekamilisha na tumejenga manyumba na wananchi watakuwa wanaishi kule. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Na msijali, wale majamaa wengine hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hawana maono. Ati kitu wanaturingia nayo, ati wako na formula ya kugawa serikali. Ati huyu atapata 20%, huyu atapata 30%, huyu atapata sijui 50%. Sasa mimi nawauliza wale majamaa, mliambiwa serikali ya Kenya ni yenu? Na hawa wananchi wote hawa serikali yao iko wapi? Hiyo ni ndoto ya mchana, my friends. Hakuna serikali mtagawa. Serikali inaamuliwa na hawa wananchi wa Kenya hawa wote. Wacheni upumbavu. Sijui kama tunaelewana bwana. Sasa mimi nataka niwaulize, ati majamaa hawana agenda, ati hawana mpango, ati hawana sera, ati hawana maono, ati wataongoza nchi yetu? Ah, please. Hiyo ufala watapeleka mbali sana. Hiyo ni ufala, wasitubebe ufala wale majamaa. Kwanza waende wajipange, watuambie sera yao ni gani ama namna gani. Ati ukiwasikiza wanazurura zurura hapa ati yani wale jamaa hata mimi nawaonea huruma. Yani wako chini sana, wako chini, wako chini tu sana. Yani kupanga chochote hawana. Kwanza kuna mwingine nilimuuliza juzi, kamuuliza my friend, mnasikia nyinyi? Kuna jamaa mwingine nilimuuliza juzi, nilienda huko nilienda Ukambani, kaenda kufanya barabara. Sasa jamaa mwingine nikamuuliza juzi, kwa sababu alikuwa ananiambia maneno mengi, nikamwambia wewe, mimi sasa ndio napanga barabara ya kwenda kwako. Wewe umekuwa uongozi miaka 50, barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Sasa nikamuuliza, sasa wewe unataka aje kuongoza Kenya kama akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako hauna? Akili ya kupanga barabara hizi zote, sijui expressway, sijui hiyo ingine, atatoa wapi? Atakuwa nayo? Ati akajaribu kujitetea, akajitetea akasema hapana, huyu mtu Ruto amesema ati mimi nimekuwa uongozi miaka 50, lakini sio hivyo, nimekuwa miaka 40. Sasa mimi nataka niwaulize sasa, my friend, haya, wacha naomba msamaha, pengine sio 50, ni 40. Na hiyo 40 years barabara bado ni vumbi. Unahitaji miaka ngapi ndio utengeneze barabara kwanza ya kwenda kwako? Wachana na hii ya Kenya. Hii ya Kenya ni complicated, huwezi kujua ya kwenda kwako peke yake lini, how many years? Bado nangojea majibu, hajanijibu. Akinijibu nitajua vile ya kumwambia. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sasa majamaa kama wale, kwanza Unajua alisema kitu kingine nikacheka. Ati alisema ile barabara ya kutoka Kibwezi ati kwenda Mutomo, ati kwenda Kitui mpaka mahali inaitwa Migwani, ati yeye ndiye alianzisha, yeye ndiye alipanga akaanzisha. Sasa mimi nikamuuliza wewe, ati sio hata alisema iliishia Migwani, ati alipanga mpaka ikafika Ethiopia. Sasa mimi sasa wewe barabara ya kwenda kwako umeshindwa, ya kwenda Ethiopia ndio utapanga? Please. Yaani hii dunia iko na shida bwana. Hawa jamaa wako na shida mingi tu sana. Ati sasa ukiwasikiza story yao, oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go. Ati hiyo ndio ajenda yao. Hawa watu wako chini bwana, wako chini sana, bure kabisa. Anyway, wacha tuwachane na hawa, sisi tupange mambo yetu, si namna hiyo? Tunaweza, hatuwezi? 5 trillion, mimi natangaza hapa 5 trillion, hiyo program tumeanza tayari na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele in our lifetime, na tunamuomba Mungu atusaidie. Kwa hivyo asanteni sana ndugu zangu watu wa Kanairo. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na Krismasi inakuja, si ndio? Ngoja. Tulizeni boli. Kabla sijasema mambo hayo ya Krismasi, wacha kwanza nimuite muungwana, anaitwa Fireman Professor Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya, atusalimie.
Mukuru hoi! Mukuru hoi! Rais ameongea vizuri. Affordable housing iendelee isiendelee? Affordable housing iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi sitaki kuharibu Christmas. Umesema iko Christmas, mimi sitaki kuongea zaidi kwa sababu iko Christmas. Mimi naomba tuendelee kushikilia rais, tuendelee kumwombea, tuombee nchi yetu, na Kenya inaenda kubadilika kwa sababu Mungu ako na sisi na rais wetu ako na vision nzuri ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Fire si fire.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Johnson Sakaja atusalimie dakika moja.
Oe, Mukuru oe! Tusalimiane kwa hewa kule nyuma. Bwana asifiwe. Mumefurahi kuona rais wetu leo? Wangapi mmefurahi kuona rais? Kwa sababu ya muda sitasema mengi. Kwanza watu wangu, rais anatufanyia hivi kwa sababu anawapenda, na mimi pia nawapenda sana, na wadhamini, nina walombo tovu, na walombo tovu, sawa sawa. Rais asante sana, ametujengea hapa hizi nyumba na shule. Kuanzia Januari mimi naleta chakula ya watoto wetu ya kila siku kwa shule ya shilingi 5 peke yake, dishi na kaunti. Hiyo ni sawa? Ya pili, amejenga hospitali tayari, nimeleta madaktari na manasi na kuna dawa, na mtu asikulipishe kwa hiyo hospitali. Tuko pamoja? Na mimi nawaomba mukumbuke hivyo. Hospitali yetu ni walk in, walk out. Ile tu nitawaomba, kama haujajisajili kwa SHA, fungua simu yako, enda *147# ujiandikishe kwa SHA. Madawa zimelipiwa, madaktari wamelipiwa, manases wamelipiwa, kwa sababu afya ni bure Kenya hii. Sawa sawa, si mko fiti? Mimi mavijana waliniambia Nitafute siku yangu peke yangu nikuje. Juu nimewamiss. Ana nyinyi mmenimiss. Nawaona Grace, nawaona na timu yangu yote ya nawaona na nitawapanga leo. Pia nyinyi nitawasort mkae mzuri. Tuko na viongozi wengi, wacha niachie hapo. Your Excellency, wananchi wa Mukuru, nataka tusimame tuimbie rais wetu abarikiwe, kwa sababu amefanya kitu ya maana, si ni kweli? Abarikiwe. Abarikiwe sana, abarikiwe kabisa. Your Excellency, thank you so much. We are proud of what you've done.
Asante,
You have changed lives here. Thank you.
asante. Tuko na viongozi wa Nairobi na viongozi wa Nairobi ni wengi. Niko na Mheshimiwa Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Bwana Orero, mbunge wetu wa kule Kibra, mpigeni makofi. Niko na spika wetu wa Nairobi County, mpigeni makofi. Niko na Mama Mutinda wa Nairobi, mpigeni senator. Niko na John Kiarie KJ, mbunge wa Dagoretti South. Niko na Beatrice Elachi, mbunge wetu wa Dagoretti North. Niko na ndugu yangu Bwana Mwenje, Embakasi West, mpigeni makofi. Niko na Mama Karen Nyamu, mrembo wa Nairobi. Niko na Mheshimiwa Oluoch wa kutoka Mathare, pigeni makofi. Na niko na mama wetu Esther Passaris, mama wetu wa Nairobi. Na niko na mrembo huyu wa kutoka Mathare, Madam Makungu, pigeni makofi, mlango kubwa. Niko na Nixo, MCA wetu wa kutoka kule Eastleigh. Niko na Oscar, MCA wetu wa Mathare North.
Unaweza piga visualize. Nikaa hivi nipate hivi kuna hiyo mwangaza.
Niko na Mama Hamida, yeye ni senator na ni member wa chairman wa ODM wa kule Kibera, pigeni makofi.
Lakini ama ile inaweza nisumbua. Niambie penye unaweza.
Niko na Mheshimiwa Caleb kutoka Machakos Town, mbunge wa Machakos Town. Niko na Wamasaki, niko na hawa watesi wote, na sisi wote ni ndugu moja na tunawapenda sana. Sasa tuongee mambo ya Christmas. Ala, ni lazima tuseme Christmas. Sasa mimi nime Krismasi, si tuseme Merry Christmas.
1 2. Haya basi, hebu tungoje kidogo. Tutamuita rais aje abonyeze hapa ili Christmas tree iwake, na ikiwaka sote tunaimba Merry Christmas. Tuko tayari? Tuko tayari? In 3 2 1 tufinye. Haya basi iwake na tuimbe. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Tuimbe. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na sasa tunajua ya kwamba Christmas inakujaga na fireworks. Tuko tayari tuone fireworks? Mukuru, tuko tayari tuone fireworks ya kucelebrate rais? Tuko tayari? Haya, in 5 4 3 2, twende kazi, fireworks ilipuke.
Sisi wa Kenya.
Watu wa Mukuru oye! Watu wa Mukuru hoye!
Juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu juu
Wapi shangwe? Mukuru shangwe!
Juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu juu sana, sisi wa Kenya
Shangwe! Wapi makofi? Bendera ya Kenya! Wow!
Rais Moi akatuletea maziwa ya Nyayo. Rais Kibaki akatuletea masomo ya bure. Rais Uhuru ametuletea maendeleo Kenya. Juu juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu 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 sana. Sisi wa Kenya tunaweza.
Wapi shangwe? Ayeya!
Kenya halisi. Ipeperushwe juu juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu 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 sana, sisi wa Kenya
Hapa ni sherehe.
Krismasi tunayo, hatunayo? Watu wa Mukuru, Krismasi tunayo, hatunayo? Aya, asante.
Wewe ndio unafaa kutuambia.